ZumaridiNews TV.
Wakati sasa ya kwenda kumkaribisha baba yetu, naomba tusimame wote juu kwa heshima. Basi naomba tukaabudu kwa kifupi sana kwa ajili ya kuziandaa roho zetu kwa unyenyekevu na kwa roho iliyotubu na kupondeka mbele ya Mungu wetu Zumaridi. Naomba onyesha ishara ya unyenyekevu, kusanya mikono yako miwili kifuani kwa pamoja, tufumbe macho. Waabulishaji, karibuni kwa wimbo moja.
Wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kupewa sifa ni wewe Mfalme, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kupewa sifa ni wewe, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kupewa sifa Baba, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa juu ni wewe, wa kupewa sifa nyakati zote, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kupewa sifa ni wewe. Baba, Baba, wa kuabudiwa,
Asante Baba,
wa kuinuliwa,
asante Zumaridi, mamlaka ya Bwana.
wa kupewa sifa ni wewe Mfalme, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kupewa sifa ni wewe, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa ni
Ulipo basi, wakati naenda kumkaribisha baba yetu, naomba tumpongeze kwa makofi mazuri kabisa na nderemo na vigelegele. Baba yetu na Mungu wetu, karibu baba, uweze kusema na watoto wako. Karibu, mshangilie baba kwa makofi mazuri. Karibu baba yetu.
Amen. Amina. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Tubarikiwe sana na baba yetu Mfalme Zumaridi. Naomba tukae na jina la Mungu wetu Mfalme libarikiwe. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Ukombozi oye! Ukombozi safi! Amina, watumishi wa Mungu. Tubarikiwe na Baba Mfalme Zumaridi. Waimbaji wote mbarikiwe kwa nyimbo nzuri zenye mafunuo ya Mfalme Zumaridi. Mwapigie makofi waimbaji wetu. Wapigie makofi waimbaji wetu. Mwapigie makofi walimu wetu wa kwaya wote. Piga makofi wanakwaya na waimbaji na walimu. Amen. Tubarikiwe sana watumishi wa Mungu, watoto wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa neema ya upendeleo kabisa tumekirimiwa na Mungu Baba, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Tumehudhuria ibada yetu takatifu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anatutendea. Hakika tunastahili sifa. Hakika tunastahili sifa. Sio kwa mapambano haya. Shetani anapigwa kila siku, tiki taka, kila siku anabinuliwa. Ni ajabu watumishi wa Mungu. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ni ajabu sana, anapigwa kwa mafundisho, anapigwa kwenye kuimba, anapigwa na ramani, anapigwa jamaa na achoki. Anapigwa na mafundisho, neno la Mungu, anapigwa na uimbaji, anapigwa na ramani, anapigwa na maombi, anapigwa na sifa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mpaka kiburi kitamuisha. Kiburi kitamuisha tu, hata akipanga mipango gani, kiburi kitamuisha. Mpe makofi baba yako Mfalme Zumaridi Bwana. Mpe makofi mazuri jemedari wako. Jemedari wako anastahili sifa, anastahili pongezi, anastahili kupigia makofi yenye uhai na vigelegele vyenye uhai. Amen. Sio mchezo. Ainuliwe Mfalme. Wewe unafikiri sio mchezo Mungu kutufunulia mambo makubwa. Shetani ni roho, haonekani. Ni roho yule. Ni roho. Na ndio maana watu wanawachukua kama kuku tu. Si ni roho? Alafu haonekani. Kwa mipango yake haiwezi kuonekana kama mtu una Mungu. Anakuchukua tu kama kuku kidee. Simemsikia Yunisi mwishoni hapa nisemaje? Kama tumshike baba yetu Zumaridi. Ni yani hapa ni kufa kama kuku. Si amesema hivi? Ni kufa kama nini? Sasa hivi hapa ya mara Yunisi angekuwa anaabudu dhehebu jingine. Na mama wa Yunisi hizi hapa alikuwa na msiba wa mtoto wake. Vizuri.
Angekuwa na msiba wa mtoto amekufa ghafla, katoka shule vizuri mzima, kalala jumla. Lakini kwa sababu ana Mungu wa kweli, angalia tunaye. Umeona mama? Tunaye. Na mama kailazimisha njoo kwenye ukombozi huyu mpaka katika na kulia. Binti kagoma, kumbe sio yeye. Kumbe sio yeye, yule ndiye alikuwa amemgomesha asifike huko. Mpaka mama akatoa nauli ya kumlipia. Basi kulipia nauli mimi uje. Hebu ona sasa, kumbe kuna mtego mkubwa pale mbele. Amina. Yule mfalme Zumaridi. Sasa hivi mtoto wake au si wa kwanza yule ni wa kwanza. Wa kwanza angekuwa hana. Pinuliwa. Lakini kwa sababu tunaye Mungu na anayeona. Anayeona akaenda akaona kuna hiki mlazimishe aje, akaja. Akaziachia nafsi, kumbe kwa mzishikilia. Kaziachia nafsi kakasirika. Mimi mpaka sasa hivi natembea naogopa ile tukio. Mimi wewe kama umezoea shauri yako. Ila mimi natembea natetemeka. Naogopa. Kwamba huyu Mungu tuliyembeba ni wa design gani? Huyu Mungu tuliyembeba haonekani, lakini anaonekana kwa matukio. Kwa macho unaona mwili. Kwa macho unaona mwili. Na unaweza ukaona kawaida tu. Unaweza ukauzoea tu, lakini angalia matendo ya huo mwili. Niangalie matendo. Sasa wewe uliyekaa hapo unafikiria nini? Hilo tendo likufanye hata dhambi uiogope, kwamba kumbe hata mimi kama namsumbua Mungu anaweza akanibeba. Unatakiwa kutafakari. Kwa unapaswa utafakari, sio jambo rahisi. Kaa chini umtafakari Mungu na uogope mabaya. Na uyaogope mabaya wewe mwenyewe. Sisi hapa kila siku nawaambia hivi, sisi hapa tuliokaa hapa, shetani anayetuwinda ni sisi. Kule nje anachukua mizoazoa, na akizoa Mungu anakwenda naye anazoa. Unaelewa? Anazoa, anamzoea, anawatoa, anarudisha katika ufalme wa Mungu. Wengine analeta hapa. Anawaleta hapa kwenye jengo lake, au anapeleka katika ufalme. Lakini sisi, mimi na wewe, moja kwa moja shetani akafaulu kutuweka mikononi mwake, amefaulu mpaka motoni. Shikeni hilo tamko. Na ndio maana anatuwinda, kwa sababu anajua kabisa kwamba nikifaulu kwa wale wa upande wa Zumaridi waliomwacha Zumaridi, wale ambao amefaulu kuwachukua, huyo ni wake hao, ataenda nao mpaka ziwa la moto kuogelea nao. Hawana msaada wala ukombozi wowote kwao, hawana. Hawana, kwa sababu wameijua imani ya Mungu, wameyaona matendo kwa macho yao, na Mungu amewatumia, katumia miili yao wa chombo na kutuletea habari hapa sisi. Kwa hiyo hawezi akapata msamaha. Akishanyakuliwa ameenda huyo, huyo ameshapotea kwenye system ya mbingu. Na ndio maana mimi huwa nahangaika sana kuwaweka sawa. Nahangaika sana kuwaweka nini sawa, kwa sababu ukinyakuliwa tu, ukanyakuliwa ukaenda katika mkono wa kushoto, wewe umepotea. Mateso yote ya kuanzia kuzimu yako na mpaka ya motoni ya milele yako. Kwa hiyo Mungu anapofanya ishara kubwa kama hizi, ina maana ukombozi umetenda makubwa sana, mimi mpaka naogopa. Yaani ukombozi umemalizika na ishara ya ajabu. Umemalizika ukombozi, umeacha alama. Hiyo ni alama ambayo haitasahaulika mpaka tunaingia makaburini. Kwa tulifanyika ukombozi, Mungu akafanya tukio hili, kaacha alama kwenye ukombozi. Hiyo Kwamba hakika tumekombolewa kwa alama hii. Huo muda mwache. Sasa leo faida aliyokuwa anaiingiza kupitia nafsi yako tena ameporwa, kanyang'anywa kweli kweli. Ndio maana mimi nimsikiza Mola mama Mariamu hapa, baba tutetee uzao wa kwanza. Uzao wa kwanza tushike tu baba, tufike. Tushike tu kabisa baba. Endelea tu kufunua, sisi tunapokea. Endelea kufunua, sisi tunapokea. Tunaendelea kupokea pumzi yetu sisi ni Mungu. Mungu akisema jambo, wewe binadamu utampinga? Wewe utakataa, utafanya. Usione mimi nikiingia kuomba mpaka nakuwa mwekundu kuombea kanisa langu. Mpaka unakuwa mwekundu na ukienda kushika kioo hivi kujiangalia. Ukimaliza kuomba, ukisema niende nikajiangalia uso, ukiangalia kama damu inatembea. Moto unakuunguza kwenye maombi, joto lile. Masaa mawili matatu kwenye chumba kina joto. Unaomba tena kwa nguvu kubwa. Kwa kutetea uzao wa kwanza. Kina Musa walishindwa. Kina Musa waliwacha uzao ukateketea. Sio waliwacha. Walishindwa, walinyoosha mikono. Musa alinyoosha mikono, alishindwa kuutetea na kuusimamia uzao wa kwanza. Aliwacha uliteketea, ukaangamia, wakashindwa, wakaanguka, wakadondoka, wakafa. Wakaenda kuadhibiwa katika ziwa la moto. Maana kwa ameshaitoa kweli. Lakini angalia sasa, zote hizi ni jitihada za wewe, zote hizi ni jitihada za wewe upone, za wewe siku moja usherekee na Mungu, za wewe siku moja uone Mungu katika paradiso yake. Jitihada. Na ndio maana Mungu alizificha siri za shetani kule mwanzo wa kuzifunua. Anazifunua leo kwa sababu sisi ndio tunalifunga agano. Malaika wa saba atakapopiga baragumu, aliwe mfalme Zumaridi. Malaika wa saba atakapopiga baragumu, ndipo siri zitakapowekwa wazi. Siri zipi sasa? Si haya kuna siri. Nani aliyajua mambo ya rohoni? Na sasa kanisa la kiroho. Hivi hivi unajua kanisa la kiroho unalisikia wewe? Unakuta kuna sasa kanisa la kiroho, kanisa la wewe acha nakwambie, na sasa kwa siasa kanisa la kiroho. Na sasa sio wapi kwa nani kanisa la kiroho? Kanisa la kiroho. Unajua mambo ya roho wewe?
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.